Cheza kona kuchonganisha ndani huko, bado hujaondoka sawa sawa. Richardson Ng'ondya, bado nafasi ile kwa Mbeya City. Mwamuzi anasemaje? Amefunika mkwaju wa penalty Liston Hiari. Ni mpira uliochezwa na Richardson Ng'ondya, akaucheza ndani, ukachezwa kwa kichwa na David Mwasa Mboga Mboga. Leni Eliud Ambokile, Ambokile anacheza mlinda mlango. Wow! Anakuwa shujaa dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza, mlinda mlango wa Mbeya Kwanza. Chemvuni nyuma mpira. Cheza mpira mmoja wa kudondosha ule. Anakataa Richardson Ng'ondya, bado nafasi Ibrahim. Wow! Wow! Paul John Nonga. Paul John Nonga anaonyanyua mashabiki wa Mbeya City katika uwanja wa Sokoine. Wamebana kwa dakika 44. Hii imewashinda. Paul John Nonga anakwamisha mpira kambani kwa kuandika bao la kuongoza kwa Mbeya City. Dabi ya kwanza Mbeya inaanza kwa furaha. Angalia mpira ambao ulijaza Selemani Ibrahim na Paul John Nonga akiwa katika eneo la sita. Bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Frankie Kobela, imewekwa pasi moja nzuri akitafutwa Peter Mapunda, jaza cross ndani huku, nafasi nzuri Ng'ondya! Sokoine ina rangi ya zambarau. Richardson Ng'ondya, tremendous, fantastic. Peter Mapunda baada ya kufunga bao la kwanza la msimu huko Mbeya City, kuna goli na magoli mazuri. What a setup and what a finish! Bila wana mlima mzito wa kupanda vijana wa Mbeya Kwanza. Cheza mpira mbele huko. Ngushi! Wow! Crispin Ngushi anawaambia uwanja wa Sokoine lazima uchanganyike rangi, sio tu rangi ya zambarau, dhahabu nayo itawale. Crispin Ngushi amewakosa mara kadhaa ndani ya dakika mbili. In a fraction of 2 minutes, mabao mawili yanafungwa katika uwanja wa Sokoine. Game on. Mbeya Kwanza wameufanya uwanja kuwa hai. Nzuri Jamiza Christon. Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty! Crispin Ngushi anaweka rangi ya dhahabu katika sehemu iliyobaki ya dabi. Dakika ya 87. Crispin Ngushi, acrobatic ya maana mno. Akupe nini tena? Furaha walionayo Mbeya Kwanza ni ya kiwango cha juu mno. Mbeya Kwanza wana level scoreboard. Angalia mpira aliocheza Oscar Mwatanga. What a strike! Bao la viwango vya SGR. Na mashabiki wa Mbeya Kwanza wakiwa wameliamsha dude. Siraji Juma